Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim. Ya Rabbana i'tarafna bi annana iqtarafna wa annana asrafna ala ladha ashrafna fatub alayna tauba taghfir likulli hawba wastur lana al-awrati wa amin ar-rawati waghfir
ربي ومولودي والآل والإخوان
وكل ذي محبة أو جيرة والمسلمين أجمع آمين رب اسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عدد طش صحبه والحمد للإله في البدء. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم بارك على سيدنا Muhammad بن عبد الله وآله وصحبه أجمعين. أما بعد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أردت أن تذكر عيوب غيرك, pindipo pale utakapotaka kutaja wewe aibu ya mwenzako, fadhkuru uyuba nafsik, basi kwanza taja aibu yako wewe. Usiwe sogora tu wa kuwataja aibu za watu fulani, watu fulani unataja aibu zao. Wewe mwenyewe una aibu chungu nzima. Kwanza taja aibu zako, ndio taja aibu za wenzako. Lakini kwa vile hauwezi kutaja aibu zako mbele za watu, basi kama unaogopa, unaona aibu kutaja aibu zako, basi na wewe usitaje aibu za watu wengine. Hilo litakuzuia wewe kutokutaja aibu za watu wengine. Au kama unaweza, taja aibu za mama yako. Mama yako ndio kakulea, mama yako ndio kakukuza, mama yako ndiye ambaye kakufanyia mambo chungu nzima. Je, unaweza kutaja aibu ya mama yako? Unaweza kumteta mama yako? Huwezi kumteta mama yako. Basi kama huwezi, acha kutaja aibu za wenzako, kwa sababu ukimteta mtu, ukimsengenya mtu, mema yako anayachukua yeye, na kama hauna mema, basi mabaya yake utachukua wewe. Ndio Mtume akasema, wa inimruun shatamaka wa ayyaraka biamrin laysa fik fala tuayyiruhun biamrin huwa fih wadaa yakunu wabaluhu alayhi wa ajruhu laka wala tasubanna ahadan wala tasubanna ahadan. Laiti kama mtu atakutukana na akakutia aibu kwa jambo usiokuwa nalo, wewe usimtie aibu kwa jambo ambalo yeye analo, muache. Itakuwa nakma ya madhambi ni juu yake na malipo yake aliyokuwa yeye anayo kwa matendo ambayo aliyafanya, Mungu atakupa wewe. Basi na usimtukane yoyote, na usimtukane yoyote, na usimtukane yoyote. Kwa hiyo kama ukimsengenya mtu, ukimtukana mtu anachukua mema yako, si bora mama yako ndo achukue mema yako? Kwa sababu ndio kakulea, ndio kakukuza. Bora msengenye mama yako, mama yako achukue mema yako, lakini huwezi kumsengenya mama yako. Lau kuntu mughtaba ahadan laghtabtu ummi fa innaha ahaqun bihasanati, ningelikuwa na haki ya kumsengenya yoyote, ningemsengenya mama yangu, ili mama yangu yeye ndiye ambaye ana haki zaidi ya kuchukua mema yangu. Wabillahi tawfiq.